Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana. Niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Moja kati ya taarifa ambazo nina uhakika hawezi akafurahia William Samoei Ruto ni pamoja na kurejea kwake hapa nyumbani. Namzungumzia aliyekuwa CS wa Interior wakati wa Uhuru Kenyatta, namzungumzia Fred Matiang'i. Ex-Interior CS Fred Matiang'i returns home after quitting international job abroad to focus on 2027 campaigns, welcomed by leaders and supporters at JKIA. So Matiang'i amesafiri leo na amerejea nchini and pale airport lazima Wakenya wangefika kumkaribisha nyumbani, and kwa sababu pia anarejea wiki ambayo vitu vimekuwa vingi, bila shaka ameulizwa maswali moja mbili tatu kuhusu, of course kuna vitu vingi vimefanyika and amekuwa akifuatilia. Kwa hiyo kama kiongozi ambaye pia ameonyesha dalili za kuwania kiti cha urais mwaka 2027 lazima angeulizwa anasemaje, na hangekosa kuzungumzia, kwa sababu unatakaje kuwa rais alafu kuna vitu haviendelei sawa kulingana na wananchi, alafu wao wenyewe wanakuuliza unaonaje, then unanyamaza au una assume kwamba mambo yanaendelea vizuri. Hapana. So Matiang'i naye hakuchelewa kuongea and kama kawaida yake jamaa ametulia, amepoa kabisa, anauliza swali anajibu namna ambavyo inatakikana, hakuna matusi, hakuna nini, and watu wakaenda nyumbani na details kama hizi hapa. Kwa hiyo kama bado haujatazama, basi hakikisha unatazama mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
I am, of course, really pained and saddened by the things that are happening in our country right now. And when you look at what's happening, we don't have to go through this. We are all one family in our country. However you think, however you play your politics, yes, our country must always be one country, one family, and all of us must find a way of engaging one with another.
Yes.
Sometimes it's about the livelihood of our people, it's about the lives of our people, as you have seen this week, The stability and security of our country.
Yes. Yes.
The problems we have do not discriminate.
Yes.
No, people are suffering, whether they are supporting the party in power or they are supporting parties out of power. The suffering and the challenges are across the board. Isn't that the reason why we should do everything we can to ensure that now we focus on the survival of our country?
Thank you.
And we focus on ensuring that we change the lives of our people.
Yes.
As for me, I want to assure you 100%, you can trust me. I am going to spend all my time on this. I want us to see how we can find solutions to the challenges that we face. Yeah, that's why you have not heard me making negative statements and so on. Because as I always tell you, my brothers and sisters, negative energy has no returns.
Yes.
Let us focus on solutions, finding solutions to our problems.
Yes. Yes.
Half of our problems have nothing to do with money. They have to do with management and leadership.
Yes.
We are better people. We have sufficient capacity in the country to manage the country better.
Amen.
And let us all now cross hands, come together, focus on solutions to the problems we face.
Yes.
Not the people, not the solutions. Let's focus on solutions.
Yes.
Yes.
Na tujipange, waambie watu wetu tafadhali Gen Z, we can do as much as we want, but if we are not registering and preparing to vote, we have not succeeded.
Yes.
So the drive is we register, we vote, we prepare ourselves to participate effectively and in a quality manner
Yes.
Yes.
in the forthcoming electoral process.
Exactly.
Mengine tutaongea tukiwa pamoja, lakini I want to thank you very sincerely for your
Alright, nakumbuka wakati ripoti zilitoka kwamba Matiang'i anarejea kazini huko Marekani, Wakenya wengi walikuwa na wasiwasi hasa jinsi, kwa sababu unajua Matiang'i ndio tegemeo so far, ndo mtu ambaye anadaiwa na nafasi nzuri sana mwaka 2027 kwa sababu ya numbers pia ya vijana and vijana ndio wamejitokeza, na pia inasemekana vijana wana uwezo wa kujitokeza vizuri sana na wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa sana mwaka 2027, na ndio maana watu wanasemaga huyu Matiang'i ndo kiboko ya William Samoei Ruto. Lakini pia naweza nikasema historia yake imemsaidia sana, haikuji rahisi. By the way, ni ndoto ya kila mwanasiasa kupendwa anavyopendwa Matiang'i. Most of these people wanatumia pesa, 3,000 3,000, 2,000 2,000 ndio uonekane unafanya kitu. But again, mtu kama Matiang'i si umeona kabisa hiyo love imekuja na ni natural, watu wanamkubali and watu wanaamini pia kulingana na vitu ambavyo alifanya nyuma, kwamba mwaka 2027 kama akipata ile nafasi ya urais basi anaweza akaleta mabadiliko makubwa sana. Lakini pia ukiachana na Gen Z, bila shaka Gen Z wamefurahia. Ukiachana na Gen Z, furaha kubwa najua itakuwa inamfikia Rigathi Gachagua. As much as anaweza akatamani, wacha nikwambie, leo hii ukimuuliza Rigathi ni nini sasa hivi kinamuumiza akili au kinamkosesha usingizi, atakwambia ni kumtoa William Samoei Ruto pale. Okay, kuna muda anasemaga kwamba oh, na mimi nina uwezo wa kukaa kwenye nafasi ya urais, sawa, sikatai, hatukatai, but mwisho wa siku ukiangalia vizuri kitu ambacho ana focus nacho kabisa ni kumtoa huyu William Samoei Ruto. Yeye mwenyewe alisha promise kwamba mimi I'll do anything ambao mtu anaweza akafanya ili huyu Ruto atoke kwenye hiyo nafasi. So mtu kama Matiang'i akirejea, kwa hiyo inamaanisha nguvu ipo, ukiangalia mlima ina kura nyingi sana ndugu yangu. Tusidanganyane, wale watu wana kura nyingi and Rigathi Gachagua amekuwa akifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mlima inamuelewa. Kwa hiyo yeye atatoa direction and of course alisema yeye hana shida na kusupport mtu yeyote, watakaa chini wataelewana, and of course kwenye kuelewana kwao watakaa chini, najua Kalonzo, Matiang'i, Rigathi, akina nani wote hawa Martha watakaa pamoja, najua akina Wamalwa watakaa sehemu moja and mwisho siku wataelewana. So hapo kwenye kuelewana ndo nasema ita depend na mtu nguvu yako ikoje. Hapa kuna favors, hakuna nini, nguvu yako ikoje, unapewa kulingana na kitu ambacho wewe unaweza ukaleta mezani. Kama wewe ndio unaweza ukaleta kitu kikubwa zaidi, basi poa, utachukua. But mimi am 100% sure Rigathi atasupport mtu na bado sijajua ni nani, but of course mtu ambaye ana dalili au watu ambao wana dalili za kupewa ya mwaka 2027 bendera ya I mean, ambao watapeperusha bendera ya nafasi ya urais ni Kalonzo na Matiang'i. But ikiwa Kalonzo na Matiang'i, trust me, Gachagua atawasupport, na Gachagua akisupport Matiang'i na Kalonzo, I think Ruto atakuwa na shida ya, itakuwa mlima kwa upande wake, kwa sababu unapigaje? Unajua hapo kuna milioni kama 3 za Kalonzo, eh? Alafu ongezee milioni kama 4 za Rigathi Gachagua huko mlima, na ambaye amekuwa akiifanyia kazi kwa muda mrefu sana. Alafu sasa ukitoka mlima sasa ongezea Gen Z. Of course this time round Gen Z watajitokeza kwa numbers nzuri. Mmekuwa mkiona vitu ambavyo vinafanyika, vijana wanauawa each and every time and kadri siku zinavyozidi kusonga, vituko hivi ambavyo tunaendelea kuviona ndio vinaendelea kuamsha zaidi na zaidi vijana na kuweka hasira. Unajua siku hizi watu wakijitokeza hivyo ambavyo mnaonaga inakuwa ni noma, yani inakuwa ndo hivyo, mnatakiwa kuona hiyo hasira, mnatakiwa kuona hizo dalili za watu kutaka kujitolea kutafuta mabadiliko. So you can imagine hiyo siku watu wanajitokeza kwenda kupiga kura, watu watashindwa kwa kweli kutoka. So inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana. So kwa mimi mtu ambaye ananiuliza WJ una suggest nini? Wacha Matiang'i wasapotiane na Kalonzo, then Rigathi Gachagua atawasupport, pewa wape backup nyuma. Ruto hapo itakuwa ni vigumu, atakuwa na kibarua kigumu sana hapo, mtazamaji wangu. But again, hivi vitu ambavyo bado vinaendelea, viongozi mbalimbali wanaendelea kuvizungumzia. Nimeona mwanaye Raila Odinga, anazungumzia Raila Junior, sorry. Yeye ameshangaa kuona kitu ambacho kilifanyika town, eh? So in Haiti, the gangs started out as government militias, then slowly but surely developed into the dominant force that we see today. We must stop this descent into madness. Unajua kitu ambacho kinaendelea, watu wanaweza wakaichukulia kitu cha kawaida sana, but trust me, kama serikali au niseme viongozi wanaweza wakaanza kutumia vijana leo hii, inaweza ikawa ni rungu, inaweza ikawa ni Sakaja ita vijana wapewe rungu, si inaonekana sio kitu kikubwa. Trust me, kesho utakuta kuna vijana wananunuliwa bunduki. Inaanzaga hivyo pole kwa sababu they have money, at the end of the day they can do whatever they want. You understand? So kesho unaweza ukaamkia unakuta kijana amepewa bunduki and now ni vita vita, and next time unapata sasa ni both sides wana bunduki. Sasa ni piga huku piga huku, watu wana sponsor, watu wana sponsor, nchi inaharibika. And hatuwezi tukatamani nchi ambayo vijana wana huku mtaani Hivyo sio vitu vya watu kumiliki miliki tu, hata nyinyi wenyewe mnajua process ya kumiliki bunduki sijui hata kama ni 2% hii Kenya wanaweza kawa wanaimiliki namna ambavyo inatakikana, kwa sababu process ni ndefu. Mimi kuna siku nishaipiga story na mtu akaniambia, ni mtu kwenye idara ya ulinzi tu, akaniambia hiyo process ni ndefu sana, wengi wana illegal firearms and it's possible kwa sababu pesa ipo, si ni kununua tu na kuweka ndani. So watu wawe makini sana, kitu ambacho amekizungumzia hapo Raila Junior ni make sense. But again nimeona pia na watumishi wa Mungu tofauti tofauti. Nimemsikiliza pia na gavana wa Kirinyaga kama sijakosea, anaitwa nani? Gavana wa Kirinyaga, Waiguru, yes, kama sijakosea Waiguru. And I think utamsikiliza hapa Waiguru, alafu ndo tumalizie na watumishi wa Mungu kitu ambacho walisema.
Lengo na madhumuni, tunataka kulizungumzia suala hili nyeti ambalo limejitokeza la maandamano baina ya serikali na vijana wanaitwa Gen Z wanafanya maandamano. Sisi tumesikitishwa sana kuona mali inaharibiwa, wizi unaonekana waziwazi, na ili hali sisi tunatoa kodi kulipa polisi, askari kulinda mali. La kutusikitisha zaidi imekuwa ni kinyume, watu wanakuja na vijana wanakuja na mipini, wanasema wanakuja kulinda biashara zisiharibiwe, na tunavyojua sisi polisi ndio jukumu lao ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Kwa sababu hiyo ndio tukaona lazima tuje tuzungumze suala hili isije kukua mbaya zaidi. Ikiwa vijana leo wanachukua mipini kwa sababu ya kulinda biashara, na kesho wale waandamanaji ile kundi la pili watakapochukua mipini na wao wawe watakabiliana wao kwa wao, hili italeta shida katika taifa letu, itakuwa ni vita baina yetu kwa sisi. Polisi ni vijana wetu, na ni waandamanaji ni vijana wetu, polisi ni majirani zetu, waandamanaji ni majirani zetu. Kwa sababu ya hiyo, tungeliomba kuwe na amani na utulivu, kila mtu afanye kazi kulingana na sharia inavyomwelekeza. Ikiwa serikali yetu, katiba yetu imeruhusu maandamano, wafanye bila kuharibu mali, na polisi ni kuwalinda, sio kuwaadhibu. Hili ni jambo ya kusikitisha na itajenga chuki, na hatutaki kuwe na mgawanyiko katika taifa letu. Taifa ni moja, Kenya moja, ibaki kuwa Kenya moja. Hili ndilo ombi letu, tukapendekeza leo tuna sisi tutoe maoni yetu ili nchi isije ikaharibika. Itakapochafuka tutaulizwa viongozi wa dini mlikuwa wapi mpaka yakafika yaliyofika. Ndio maana tukalijitokeza kulizungumzia swala hili.
Nikizungumzia juu ya nchi, tuna uongozi, president alichaguliwa na sasa yuko kwenye uongozi, tuko na cabinet, tuko na vitengo mbalimbali ambavyo vinalinda nchi hii. Masikitiko ni kuwa tumekuwa na maandamano ya hapa na pale ambapo ni sawa kisheria, lakini mambo yanayofanyika ndani ya hayo maandamano ndio hayaridhiki, wala hayaridhishi kabisa. Kwa mfano kama hii ya juzi, leo tumekuja kuona vijana wameshika marungu, tena rungu zenyewe mpya, ni kama zimenunuliwa ama zimeletwa, alafu wanaingia katika mji na kuvuruga zaidi. Vijana wamepigwa risasi. Kuna ule ambapo alichukuliwa kutoka kule Ujaluoni ameletwa mpaka Nairobi, ameuawa kwa njia ambapo haijulikani. Sasa nasema hivi, tusije tukapeleka nchi hii ikafanana na Haiti. Haiti ni nchi kama Kenya, na Haiti tunavyosikia kuwa imevurugika, si ati inapigana na nchi nyingine, ni goons against government. Vijana ambapo ni magaidi, vijana ambapo hawasikii la mkuu wala la mteka maji, wamevuruga serikali. Ndio unaona imefika kiwango hata na sisi tumepeleka maaskari wetu kwenda kulinda pale. Na tusipochunga, tusipoangalia mahala ambapo tunaelekea, ni kwa hao vijana wataendelea kuvuruga. Kama juzi wamekuwa na marungu Nairobi, wamekuwa na marungu Kakamega, wamekuwa na marungu kule Mombasa. Sasa tujui next itakuwa ni vipi. Kwa hivyo naomba president wetu ambaye yeye ndio mkubwa wa majeshi yote, yeye ndio mkubwa wa nchi hii, tafadhali sana president, Tunakuheshimu, tunakupenda, watu wote wanakuangalia wewe, ikiharibika ni wewe, ikitengea ni wewe. Tafadhali ita vitengo vyote ili jambo liweze kutulia. Tunamwomba Bwana Murkomen, ambapo saa hizi yeye macho yote yako kwake, wanaona kana kwamba yeye anatoa amri na ambapo sivyo. Tafadhali tumia uwezo wako, tumia namna unavyoweza kutuliza hili jambo. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa dini katika Nandi County tunaonelea kwamba nchi hii isije ikafanana na Haiti kama ilivyo kule, picha iliyoko kule na picha ambayo iko Nairobi. Alivyosema msemaji wa kwanza, tunapata hasara nyingi kwa sababu ya mali za watu kuharibika, na vijana wetu ambao wamepewa kazi ya ulinzi wawe na utu, wawe na sheria ambapo inawalinda wasije wakaumiza watu ovyo ovyo kama tulivyoona juzi. Kwa hivyo yangu nasema kwamba sisi kama viongozi wa Nandi County tunatoa ushauri ya kwamba serikali iwe na mikakati maalum, hasa tarehe 25 ambayo inakuja. Tungeliomba kuanzia sasa itafutwe njia muwafaka, na vijana wetu pia tunawaomba wanapofanya maandamano wafanye kulingamana na
Aya, sawa. Mtumishi hapo amerudia tu alichokisema mwanaye Raila, namzungumzia Raila Junior, kwamba inaanzaga hivyo polepole, alafu kesho unakuta nchi inaharibika tu. Si nilikwambia leo inaweza ikawa ni vijiti vijiti, inaonekana kitu kidogo tu, alafu kesho bwana inakuwa ni bunduki. Sasa ni miili tu unakutana nayo mitaani yani, kwa sababu kama mtu ambaye hajafanya zoezi hajui kabisa bunduki inatakiwa kufanya kazi gani. Sasa anajua ni kuua sawa, but kwa njia gani? Sasa yeye ataona kabisa yule, kwa sababu hatuelewani kimawazo, kinini, kikazi, inabidi the only thing I can do ni kushoot, niue. But again haitakiwi kwenda hivyo, so tunatakiwa kuwa makini. Ndio maana mimi kadri siku zinavyozidi kuendelea nasemaga rais unatakiwa kuongea, kwa sababu the more rais anaongea, the more yeye mwenyewe anakataa. Anasema hata yani ukipatikana wewe ni gunu, ukipatikana pale CBD unaelewa, yani ina nguvu fulani, lakini sasa yeye kama ongei na vitu vishafanyika hivyo, si basi wataona ni kama ana support. So that's where the problem is, and watu watakao kuwa makini sana, tusipeleke nchi yetu huku ambako tunataka kupeleka nchi, kwa sababu vitu vitaharibika vingi sana. Kuna watu wanategemea hiyo town kufanya biashara, umeelewa? Kuna watu wanaitegemea hapo transport na nini na vitu kama hivyo. So jamani, tuwe makini sana tunapojihusisha na mambo haya ambayo mnayaona. Mkatae kabisa vijana, mimi naomba kila siku mkatae hizi shughuli ambazo mnaona kabisa wanasiasa wanawapea, kwa sababu sasa kama hawezi akakupea kazi ambayo ina make sense, lakini sasa hii ambayo anakupa, si hata wenzako huko wanaweza wakakukuta wakakufanyia kitu kibaya ukapoteza maisha yako, ukawa hata mlemavu. Sasa kesho ukikosa mguu unaendaje kazi au mkono au macho? Watu wafanye vitu ambavyo vinafaa, yani vinatakikana. Same tu maafisa wa polisi bado pia tunawarudilia popote pale mlipo. Of course sio wote wabaya, lakini wale ambao huwa wanaonekana wanatumika or wanatumiwa vibaya, kindly kama ukipata hiyo nafasi ya kuwa kwenye idara ya ulinzi, hata uwe mdogo kiasi gani, ama AP ama nani, yeyote tu ambaye ni afisa wa polisi, kindly make sure you're doing the right thing. You just make sure you're doing the right thing. Yani hakikisha kama ni kwenda mission, nenda mission ukijua hapa mpaka nakuja kupiga risasi inamaanisha basi vitu vitakuwa vimeharibika sana. Yani kuna mtu atakuwa ameniweka chini sipumui, lakini sio kupiga piga tu, yani bora wewe umebeba bunduki na nini, hivyo vitu ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye streets. Tuwe makini ndugu zangu, and mambo yataenda vizuri, but in the meantime itakuwa vizuri kama utamsikiliza Waiguru, kwa sababu hey, viongozi wamejitokeza and ni vizuri kitu kinapotokea vibaya watu waongee. You know, the more tunaongea the more wanaichukulia serious, the more tunanyamazia the more wanaona kama vipi tulichokifanya kumbe ni kitu ambacho kina make sense. No, the more tunapiga kelele the more wanaona kabisa there is something wrong na watabadilisha, au sio bwana? So acha nikomee hapo. Hapa chini kwenye sehemu ya comments utaniachia maoni yako after umemalizana na Waiguru, then tukutane kwenye video ambayo inafuata. Usisahau by the way kusubscribe, hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Bye bye.
Mambo ambayo yameendelea nationally, kuna kifo ya ule kijana ambaye aliuliwa katika cell kule Nairobi, Albert Ojwang. Mimi nishasema from the beginning na nimesema tena Kirinyaga, there is no leader With their insane mind who can support the abduction of our young people. And I do not support it. I don't support it. Sisi kila siku hapa kama viongozi, kuna wale wanatutusi kutoka asubuhi mpaka jioni, wanatutusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Hatutumi watu wawashike, because as a leader you are expected to have a little bit more tolerance. If you have no tolerance, kama hauwezi kujicontrol, you do not qualify to be a leader. You don't. And so, I want to be very categorical on that matter, that it is extremely unfortunate that in this day and age, in a democratic republic, that we can have incidences where people can be taken from their homes, taken to a cell, and killed. And then we start passing the buck from one individual to another. Mimi nasimama na wale tunasema there must be accountability and action must be taken. And that action must be taken not just because somebody has said, but we as the people of Kenya must see and believe that action has been taken.